Ni kilele cha semina kwa madaktari kutoka katika mikoa sita ya kanda ya Ziwa waliokutana jijini Mwanza kwa ajili ya kujengewa uwezo juu ya namna ya kushughulikia mashauri ya fidia kwa watumishi waliopatwa na changamoto akiwa kazini. Akifunga semina hiyo, akimwakilisha mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza, Dr. Silas Wambura, anaeleza namna serikali ilivyotoa kipaumbele na kuwaomba madaktari hao kwenda kuyatendea kazi yale waliojifunza.
Ombe watumishi waliopata mafunzo haya watakaporudi kwenye vituo vyao wajengee uwezo madaktari wenzao ambao kupata fursa hii, ili watakapokuwa wanapata wateja wa aina hii waweze kuhakikisha kwamba wanafanya tathmini kwa wakati, kwa weledi na kwa kuzingatia viapo vyao, ili kuhakikisha kwamba wale watumishi waliopata ajali kazini, waliokuwa wamepata ugonjwa kutokana na kazi zao waweze kupata fidia kwa wakati.
Mkurugenzi wa huduma za tathmini kwa wafanyakazi anaona kundi hili la madaktari kama wadau watakaoweza kusaidia ajenda ya kuwahudumia wafanyakazi na kutimiza malengo ya mfuko.
Hawa madaktari ni daraja muhimu kati ya mfuko lakini na wale ambao wanayepata changamoto mbalimbali za kuumia au kuugua kutokana na kazi. Ikumbuke kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ulianzishwa kutoka mwaka 2015 kwa ajili ya kulipa fidia kwa wafanyakazi wanaopata ajali au magonjwa yanayotokana na kazi.
Aidha, mkurugenzi huyu anaona kufikia kwa malengo, huku mmoja wa wawakilishi wa madaktari hao akieleza tija katika elimu walioipata kuwasaidia kutekeleza majukumu yao.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma stahiki na kwa wakati, yaani wapate fidia zao stahiki na kwa wakati. Na hawa madaktari wakati mwingine hata hao wadau wanufaika wanaweza wakawa hawajui kama kuna manufaa au kuna faida ambayo wanaweza kuipata kutoka katika mfuko.
Mafunzo haya yametufungua macho kuona umuhimu wa kuimarisha huduma za afya kazini, kuzuia madhara kabla hayajatokea na kusaidia kuboresha ustawi wa wafanyakazi kwa ujumla. Hakika tunarudi na mtazamo mpya, ujuzi wa kitaalamu na ari ya kutekeleza kwa vitendo yale tuliyoyapata.